Kwa nini kupitia fiqhul hijra wale watu ambao siku zote wamekuwa wakimbeza mwanamke wa Kiislamu kwa kuvaa hijab, na tunawajua, na imefika mahala wameingia katika mfumo, kwa nini hatutumii hijra, hatutumii fiqhul hijra kuwahama watu ambao wanamdhalilisha mwanamke wa Kiislamu kwa sababu ni mutahajiba, tukamweka mtu ambaye anampa nafasi yake mwanamke wa Kiislamu hata kama si Muislamu? Hii ni katika fiqhul hijra. Yani tunaposema kwamba almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, we mkono wako unachangia vipi katika kumbakisha mtu ambaye siku zote umemsoma kwamba neno amani kwake halitaki? Kwa nini mkono wako usiwe ni hamzatul wasli ya kumuondoa mtu ambaye amani haitaki na kumbakisha mtu ambaye lugha yake siku zote ni kitafuta amani? Fiqhul hijra, fiqhul hijra min hadarati dini alislam, katika Islamic civilization ya dini yetu. Haya masomo, kuna somo, lakini ndani ya somo kuna kitu kinachoitwa fiqhul mawat. Tuna as-sawm na tuna fiqhu as-sawm. Fiqhu as-sawm haikuelekezi nguzo za kufunga na vibatilishi vya kufunga. Tuna zaka na tuna fiqhu zaka. Tuna hija na tuna fiqhu al-hajj. Tuna tafsir na tuna fiqhu tafsir. Sasa hijra, fiqhu al-hijra lesh? Istimbati ndogo niliyoifanya katika fiqhu al-hijra, kuhama katika fiqhu zake, kumuhama mtu asiyekuwa na maendeleo min fiqhi al-hijra, kumuhama mtu mwenye kupenda dhulma ni katika fiqhu al-hijra, kumuhama mtu mwenye viashiria vya uvunjifu wa amani ni katika fiqhu al-hijra. Lakini katika fiqhu al-hijra kuna vitu vinatakiwa vipate usaidivu kupitia viwiliwili. Viungo vina nafasi ya kumsaidia mwanadamu kuifikia fiqhul hijra, na hili amelisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadi, kitendo cha kuondoa uovu kwa kutumia mkono, ile ni fiqhul hijra, kwamba unalihama lile hovu kwa kulisimamisha lililokuwa zuri. Lakini katika fiqhul hijra, kwa sisi wa Tanzania tuliokuwa na sifa ya imani ya Uislamu, ile kongamano limekuja fi wakati munasib. Mbele yetu tuna uchaguzi mkuu. Yani hatuwezi tukaitenganisha hijra, fiqhul hijra na uchaguzi mkuu. Kwa muktadha huo, tunatakiwa tutumie misingi ya fiqhul hijra na kutumia mikono yetu katika kuwahama waovu na kuifanya hii mikono ni starting point Na nukta intilaq ya kutubakishia uadilifu, hiyo ni hijra. Kuwahama wasiofaa, kuwaendea watu sahihi wanaofaa, hii ni katika fiqhul hijra. Yani tunaposema kwamba almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, we mkono wako unachangia vipi katika kumbakisha mtu ambaye siku zote umemsoma kwamba neno amani kwake halitaki? Kwa nini mkono wako usiwe ni hamzatul wasli ya kumuondoa mtu ambaye amani haitaki na kumbakisha mtu ambaye lugha yake siku zote ni kitafuta amani? Kwa nini kupitia fiqhul hijra wale watu ambao siku zote wamekuwa wakimbeza mwanamke wa Kiislamu kwa kuvaa hijab, na tunawajua, na imefika mahala wameingia katika mfumo, kwa nini hatutumii hijra, hatutumii fiqhul hijra kuwahama watu ambao wanamdhalilisha mwanamke wa Kiislamu kwa sababu ni mutahajiba, tukamweka mtu ambaye anampa nafasi yake mwanamke wa Kiislamu hata kama si Muislamu? Hii ni katika fiqhul hijra. Lidha inatupasa sisi katika kipindi hiki ambacho tunachokwenda nacho kuwahama kila wale ambao wamebeba sifa ya utenganisho, sifa ya ukabila, sifa ya ubaguzi, sifa ya ukanda, sifa ya kwamba Tanzania tumepata uhuru wa bendera lakini hatujapata uhuru wa kidemokrasia, na uhuru wa kidemokrasia haupatikani isipokuwa kwa umwagikaji wa damu. Hawa kupitia fiqhul hijra yambaghi lana an nuhajirahum, sallu ala Muhammad. Kwa fiqhu ya hijra tunatakiwa kuwahama na kuwakimbilia watu ambao kwao umoja ndio msingi, udumishaji wa amani ndio msingi, upingaji wa ukabila ndio msingi, upingaji wa udini ndio msingi. Hadha huwa fiqhu alhijra. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bin rasmi Sheikh Hamid, sasa hivi ameingia mpenzi mwingine wa mambo ya kheri, kiongozi wetu Mheshimiwa Abdallah Khamisi Ulega, mbunge lakini pia ni waziri wa ujenzi. Zile sifa tulizompa Mheshimiwa Mpogolo basi pia zipo kwa kaka yetu Mheshimiwa Ulega. Kazi aliyopewa sasa hivi ni ngumu kuliko alizokuwa nazo awali. Ujenzi manake ni barabara pia, na barabara ni nchi nzima, lakini Mheshimiwa Ulega bado katika ratiba zake mambo haya ya kheri yamekuwa na nafasi kubwa. Basi tumuombee dua na sisi hususan katika kipindi hiki tuendelee kuwa naye katika maeneo haya ambayo yupo sasa hivi. Allah amdumishe na ikiwezekana kumpandisha, ili sehemu kama hizi zikishikwa na watu wema zinaepuka watu wabaya. Mheshimiwa Ulega, karibu sana katika kongamano hili, kongamano lililoandaliwa na Assalam Islamic Foundation chini ya mwenyekiti wake Sheikh Muharram Rashid Mziwanda, lakini ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu wa 1447 tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Makka mpaka Madina. Kongamano lina anwani kuu, anwani ambayo inasema kubadilika kwa miaka. Kubadilika kwa miaka kunatufunza kutumia nyakati, kwamba hizi nyakati zina namna ukizitumia vizuri kuna faida.